Mashabiki wapenzi na wanachama waje yapata watu wakihaki sana. Mechi one week before walitutreat as underdog, wali overconfidence na walifanya kile kilicho bora, lakini sisi hii Mwalimu Nasreddine Nabi akaanza kufanya kile kilicho kikubwa kukikosi kisaikolojia, na tumshukuru sana mwenyekiti Mshindo Msolla amepokea mabadiliko ya kwanza ya uendeshaji wa Yanga Afrika uwezekano wake. Kwa hiyo na hii pia ni salamu na shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais kipenzi cha Watanzania, mwanamama ambaye anaonyesha kwamba uongozi namna hii kama zawadi. Na tunawaambia mashabiki wapenzi na wanachama, hii ndio Yanga.
Kuambia nini watani zako ambao mnakutana nao kule Lake Tanganyika Kigoma?
Mpira sio kutajataja watu kwenye lineup. Mpira unachezwa uwanjani. Unasema sio mimi na nani, mimi na nani, mimi na nani, wa kwako. Mimi na mmoja tu, Zawadi Mauya katosha leo. Katosha huyo huyo kumaliza decision. Lakini tuwashukuru wadhamini wetu kuanzia Sport Pesa, GSM, Anta Sport na Taifa Gesi kwa kuiwezesha siku ya leo. Na wanachama hawa tunakokwenda ni neema tupu. Yaani huku tunakoelekea, hii ni trailer. Tutasajili kwa kiwango kikubwa, tutaimarisha kikosi na miundombinu yote. Project ile evaluation zifanyike na ujenzi utaanza rasmi na mengi mengineyo yanafuata, lakini
Na pia unamzungumziaje refa?
Mungu mkubwa.
Refa kwenye mechi ya leo mashabiki wamemlaumu sana refa.
Kazi yangu hiyo.
Ndugu yangu, pengine mbio za ubingwa bado zipo.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Leo Bernard Morrison alikuja kuwamaliza. Wewe ungependa
Kajimaliza mwenyewe. Na mimi niliwaambia jana wakati tuko kwenye kikao na wachezaji, niliambia njia pekee ya kuwafanya Watanzania na mashabiki ambao wa Young Africans wawe na tabasamu ni kuifunga Simba. Ni kuifunga Simba. Na Simba ama mnyama amekaa. Na Kigoma tunakwenda kupiga kwenye mshono, pale pale kwenye mshono pale. Tunaenda kupiga pale pale. Tutawapiga nje ndani. Nataka wape salamu wa akhiri salam, waambie hii ndio Young Africa. Asante.
Wenyewe wanasema bwana, hatimaye nchi ina utulivu sasa mara baada ya wananchi kuweza kufanya kile ambacho walikifanya. Wanasema sasa nchi imetulia kwa sababu purukushani zilikuwa nyingi sana, huku wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa wanatamba sana. Sasa nchi ina utulivu. Kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Yanga. Sasa takufahamisha hapa kwa dondoo japo kwa uchache, kwa hisani ya Ali Kamwe. Ali Kamwe kwa hisani yake basi nitaweza kuweza kukufahamisha kwa jinsi ambavyo mtazamo wake ulivyo au kile ambacho yeye aliweza kuweza kukiona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa watani wa jadi. Hatimaye pametulia, au mnasemaje wananchi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Ukijiunga kwa kusubscribe utakuwa unapatiwa taarifa hizi kila siku na kila wakati tutakapo tumeweza kuweza kuzichapisha. Bwana, mjini mambo yako mengi sana, ila kile kilichokuwa kinasubiriwa, maana maneno yalikuwa mengi sana. Wanasema bwana walikimbia na nini, ila hao hao ambao walikuwa wanasema kwamba walikimbia ndio hao ambao wamewakimbiza sasa, au tusemeje, au tunahitaji hiyo kitaalamu kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao ndo wanasemaga magoli ya viungo kama wale bwana huwa hayarudi, yani kurudi kwake waga kidogo ni mtihani. Goli kama kiungo Zawadi Mauya alilolifunga mara chache sana waga yakirudishwa yale. Mambo ni mengi ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, ila kwa hisani ya Ali Kamwe nitakufahamisha japo kwa uchache baadhi ya yale yaliyoweza kuweza kujitokeza. 10 tu yatatosha. Kwa mujibu ambavyo Ali Kamwe yeye anasema bwana, Dar es Salaam is green and yellow. Wenye nchi hii ni wananchi. Pointi tatu za heshima, pointi tatu za kibabe. Yanga wanaweza kukosa ubingwa, lakini angalau wameweka alama isiyofutika kwenye moyo wa Rais Samia. Ndivyo ambavyo anasema Ally Kamwe. Alafu anasema pia mchezo anasema what a match. Yanga walicheza mechi yao kipindi cha kwanza wakafunga moja, Simba wakacheza mechi yao kipindi cha pili hawakufunga. End of the story. Na jambo la tatu, Ally Kamwe anasema kwamba wapi Yanga walifanikiwa kipindi cha kwanza? Anasema sistimu ya 4-2-3-1 with style ya pressing kwenye high line iliwapa mshangao mkubwa sana Simba. Kocha wa Yanga Nabi alikuja kwa bana Simba katikati ya kiwanja na kumtenga Kisinda kwenye mgongo wa Shabalala. Kama Yakuba angekuwa makini, Yanga ingeweza kufunga bao zaidi ya moja katika kipindi cha kwanza. Kama umakini ungeongezeka kidogo kwa Yakuba, basi huenda mambo yangekuwa tofauti zaidi ya kile ambacho kiliweza kuweza kupatikana. Kwenye jambo la nne anasema nini Simba walibadili kipindi cha pili? Anasema sabu ya Bwalya ilikuja kuwapa Simba style tofauti ya kuvunja laini ya kiungo ya Yanga. Waliutoa mchezo katikati na kupiga mipira mirefu iliyowatanua Yanga pembeni, na Yanga waliandaliwa vyema sana kisaikolojia. Licha ya presha kubwa ya safu ya ulinzi haikupanic, ila waliweza kuweza kukaa vizuri sana, ama waliweza kuweza kujilinda kwa uzuri zaidi. Jambo la tano ni Shomari Kibwana. Shomari Kibwana, what a performance. Anasema dhidi ya mawinga bora East Africa, kijana alitulia, alicheza kwa moyo wake, alijitoa kukimbia na kujitolewa na kuweza kujitolea miguu yake kwenye kila hatari ambayo ilikuwa ikilikumba lango, ama kila ambapo wekundu wa Msimbazi walikuwa wakijaribu kuweza kushambulia, walikutana na kigingi cha kijana mdogo. Wenyewe anamuita bwana, anasema kijana wa miaka 12 ila shughuli yake kidogo sio ya miaka hiyo, yani kijana mdogo ila shughuli yake ni kubwa, Kibwana Shomari, kwa namna ambavyo wamekuwa wakimzungumzia ama kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya ile kazi aliyokuwa akifanya. Jambo la sita anasema Ally Kamwe, nilipenda reaction ya wachezaji wa Simba kipindi cha pili. Boko alikuwa vyema kwenye pressing, Miquissone akaongeza pressure na Wawa akawa anapiga mipira mingi mirefu kwenye nafasi, licha kwamba baadhi ya mipira ilikuwa ikiishia kwa upande wa Yanga ama ilikuwa